Wiki sasa tangu mke wako aje saluni kwangu kusuka, hajanipa pesa yangu.
Lakini shemeji,
Hakuna cha lakini. Wewe ni mwanaume gani unashindwa kumhudumia mke wako? Ovyo. Tena hapa siku hizo mbili nataka pesa yangu. Sitaki maelezo yoyote.
Halo. Mambo. Shoga yangu wapi? Shoga yangu nataka nitoke. Kwa shemeji yako? Nataka nitoke kabla hajarudi huyu bwana. Ndiyo. Shoga yangu kama nilivyokuambia. Ndio hivyo. Sawa. Basi baadaye.
Habari za asubuhi malkia wangu.
Salama. Vipi utokako?
Ah, uko salama. Japo nimekutana na
Hebu tulia kwanza. Hivi una matatizo gani? Hiki nini? Uliambiwa mimi nimekuwa sungura, nimekuwa mbuzi, nguruwe au ng'ombe. Kila siku majani. Haya maisha siyawezi.
Mke wangu, unatupa mboga?
Ah, mboga majani. Si majani haya. Kwani umekuwa mfugaji? Majani haya sio mboga. Hey, baba vipi? Hebu niangalie mtoto wa watu, niangalie. Mimi wakula majani? Kama umeshindwa nirudishe kwetu, nipe talaka, nimeshindwa, mimi siwezi.
Ah, haya maisha. Mbona mwanamke amebadilika sana huyu? Kuna nini? Sio kawaida yake. E Mungu, naomba nifungulie nami milango ya riziki. Kev.
Ah, Mwamba. Karibu.
Naona unawahi majukumu kaka.
Si unajua hapa mjini?
Ah.
Kuna demu na mwai hapo. Mbona wa kinyonge wewe?
Sijui hata nianzie wapi kaka.
Twende tuketi basi kaka.
Kwa vizuri kaka.
Niambie mwamba wangu mwanangu.
Ah, Kev. Wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Yaani nakushikia zaidi ya rafiki. Mpaka sasa wewe nakuona kama ni zaidi ya kakaangu. Umenipokea mtaani toka tumeanza kupambana maisha mpaka sasa bado tuko pamoja kwenye kubwa na hata kwenye dogo. Shemeji yako siku hizi amekuwa na lawama sana. Achana tu na swala la kuwa na lawama, shemeji yako siku hizi amekuwa na madeni, yaani mpaka anakosa amani mtaani. Sio saluni, sio kwenye vikoba, sio kwa mangi, sio mtaani, yaani mpaka natia aibu mimi kutembea barabarani kaka. Ah. Kaka, shemeji yako sasa hivi ni wiki ya pili sasa, kila siku shemeji yako anahitaji talaka. Kaka, nampenda sana yule mwanamke unavyofahamu, siwezi kumwacha. Sijui amesibu na nini yule mwanamke, na sielewi hata mpaka sasa nifanye nini kaka.
Ndugu yangu, hii ni dunia ndugu yangu.
Mimi cha kushauri bwana France. Kazi mwanaume, uwe na kifua. Maisha haya yatapita tu na ataacha mambo ya talaka. Umesikia?
Kaka, nimejikaza sana mpaka nimekuja kukuambia jua nahitaji msaada wako.
Kwa hiyo jikaze kama mimi ndugu yako nakushauri jikaze tu. Mapito haya yanapita tu hapa duniani. Utakaa basi utakaa sehemu nzuri, unatulia, atarekebika tu. Kwa mimi siwezi kukushauri muache, ila nataka tu ujikaze.
Ananitesa sana yule mwanamke sana, ananiumiza sana siku hizi.
Halo? Baby? Baby nakuja baby, kuna vitu nakilia hapa nyumbani kwangu hapa. Kwa hiyo tangulia baby, nakukuta huko baby. Haina shida, haina shida. Ah, sawa baby. Poa. Bwana France, ndugu yangu, mimi nawahi hapa sasa.
Ndio.
Unajua nawahi tena niende kwa shemeji yako.
Ndio kaka.
Kwa hiyo kuna kitu mimi nataka nikusaidie tu kama ndugu yangu, si ndio? Ndugu yangu. Hiyo ikusaidie kwa mambo mengine kidogo. Si unajua mimi nawahi hapa mwanangu, nikirudi kutoka kule tutaongea zaidi.
Asante sana kaka. Nashukuru sana.
Ah, baby.
Wow, baby.
Wow, baby. Ah, jamani.
Mambo.
Sana baby, samahani baby. Nimekuchelewesha baby.
Hapana, usijali. Kikubwa umefika salama.
Kweli?
Salama kipenzi.
Najua umechukia.
Hapana.
Kweli?
Karibu.
Nimekumisi baby.
Nimekumiss pia.
Kweli? Ila unajua nini baby, kilichonichelewesha huku?
Niambie.
Sasa nimekutana na kibwana chako, kile kimume chako.
Anasemaje?
Ah, kanalialia, nikamwamua nikape tu hata kahela kaka. Tafuta mboga mboga nini. Mimi ni enjoy na wewe.
Achana naye. Achana naye.
Shamba tu.
Nimekumisi.
Kweli? Tuachane na mshamba baby.
Ndio.
La.
Na shida na shilingi 10,000 hujawahi kuishika hiyo 10,000. Wanasema kwamba huyu mtu kumbe anapewa hela alafu anakuwa na kitu. Mara wewe unajua kwamba